Naam, hujambo na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, dakika 30 za michezo. Mimi ni Hashim Ibwe. Tuanze hapa nyumbani. Kikosi cha Simba kimetoka nchini kuelekea Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 3 ya maandalizi ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia michuano mbalimbali ya kimataifa. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema wameondoka na baadhi ya wachezaji huku wengine wakitarajia kuungana nao baadaye baada ya taratibu zao zote za mwisho kukamilika, ikiwamo wale walioko kwenye kambi ya timu ya taifa.
Tutaondoka wachezaji wote, tutakuwa tunafikiri tuna mafungu kama matatu. Leo tunatanguliza wachezaji nafikiri takriban wasiopungua 19. Tutatangulia katika msafara wa leo, lakini kuna wengine ambao visa zao zimechelewa, wataungana na sisi baada ya siku 2. Ila grupu lingine litakuwa na wachezaji wa timu ya taifa kwa ajili ya mashindano ya CHAN, na wao wakimaliza basi watajumuika na sisi kwa ajili ya kambi yetu ya I think ni takriban wiki 3 katika nchi ya Misri. Ukiangalia msimu uliopita sisi wakwetu hakuwa mzuri, kwa msimu unaokuja hatuna sababu ya kuweza kusema kwamba kwa nini tusifanye vizuri. Tumeona jinsi watu wana Simba walivyoumia, tumeona jinsi gani. Kwa hiyo lazima tukafanye kitu ambacho kila mwana Simba atafurahi. Maana ya kwenda nje kwenye pre-season, tupate sehemu ambayo yenye utulivu, sehemu ambayo mnaweza mkapata facilities zote ili kuweza kujiandaa na msimu unaokuja, kwa sababu pre-season ndio msingi wa ligi. Ukiukosea hapa basi kwenye ligi lazima utayumba. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza msingi ambao utakuwa ni imara ili tutakapoanza ligi tuweze kuanza ligi kwa urahisi zaidi.
Kwa upande mwingine, meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali ametamba na usajili wanaofanya msimu huu, ambapo amewaahidi wanasimba kuwa bado ana vyuma vitatu ambavyo vinatarajia kutambulishwa hivi karibuni baada ya hao wachache ambao tayari wameonekana kwenye hadhara.
Seme tu kwamba msimu ujao timu za Kalugira moto utawaka. Winga Augustine Okrah, winga Sako, Banda anasubiri, Kibu yuko pale, balaa zito linatokea. Niseme tu kwamba tukirejea kutoka Misri tutakuwa tuko vizuri, lakini usajili wa Augustine Okrah bado hatujamaliza, ndio kwanza tumeanza, tunaendelea kunywa mtori. Tumechukua nyama moja, bado nyingine tamu ziko chini. Kuna miamba mingine mitatu na kwenda kushusha wiki hii hii. Jana dunia imetingishika kwa kusajili Okrah. Hizo siku nyingine hizo niseme tu kwamba dunia inakwenda kugawanyika mara mbili: Afrika Afrika, Ulaya Ulaya, Asia Asia, huko ni huko. Usajili bab kubwa sana, watu ambao wanakwenda kuwashusha ni watu ambao wanakuja kuongeza thamani ndani ya ligi ya Tanzania, ni watu ambao wanakuja kuongeza thamani ndani ya Simba Sports Club, na malengo yetu tunayaweka wazi kabla ligi haijaanza. Tunautaka ubingwa, tunaitaka FA, tunaitaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa watu ambao tuliokuwa nao wakijumlisha kocha ambaye tunaye, linawezekana.
Nam ni Ahmed Ali akizungumza na mwenzetu Timzo Kalugira mapema mchana wa leo wakati timu ikiwa kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea kule Misri. Hivi sasa tunavyozungumza wako Bole International Airport pale Ethiopia na wataendelea na safari yao saa 4 kamili usiku huu. Kwingineko ndani ya Simba, mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amesema mchakato wa kutengeneza uwanja unaendelea vizuri, ambako mpaka sasa fedha zote zilizokusanywa zitaelekezwa kwenye ujenzi wa uwanja ili kuboresha miundombinu ya timu hiyo.
Uchangiaji wa uwanja kuna programu mbili. Programu ya kwanza ambayo mashabiki wenyewe waliamua kuchanga tangu hapo awali na zilikusanywa fedha na zipo ahadi ambazo sisi tunachukulia kwa kuwa walioahidi ni watu wenye yakini, ni fedha vile vile. Kwa hiyo tunaamini kipindi kifupi kijacho utaratibu wa ujenzi utaanza, na tutakapoanza tutatoa taarifa rasmi sasa kwamba tunajenga na tunajenga kwa namna gani.
Pengine kuna tuseme ni mdhamini mwingine yote ambaye mnapanga kushirikiana naye kibiashara. Kwa taarifa tunazosikia SportPesa tayari imekwisha achana naye, pengine mnategemea yoyote mbadala ambaye atakuja mshirikiane naye kibiashara?
Tumeshindwa kuendelea na mkataba wa SportPesa kwa maana kwamba tumeona kwamba tuna mkataba mwingine ambao una maslahi zaidi, na tumeshatangaza leo hii rasmi kwamba tumeingia mkataba na MBet, lakini bado mlango uko wazi kwa makampuni mengine ambayo yako tayari kuja kutudhamini. Tunaendelea na bado tunaendelea na mikataba yetu mingine. Mathalan tunao mkataba na Azam ambao unaendelea, tuna mkataba na Mohamed Enterprises kupitia bidhaa zake, na tuna mkataba na Vunja Bei.
Tuna mkataba na Emirates. Hao wote ni wadhamini. Simba ina wadhamini wengi ambao bado tunaendelea tukiwa na mikataba nao.
Tafsiri halisi ya kwamba football ni mchezo wa pesa. Mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva pamoja na uongozi wake hii leo wamefanya mkutano na waandishi wa habari Tanzania kuelezea hali halisi ya kipindi kigumu alichopitia cha miezi 7 akiwa nje ya uwanja ili kupigania maslahi yake. Msimamizi wa nyota huyo Yasmin Razak amesema Msuva amepitia mambo magumu ambayo Watanzania wengi walikuwa hawayafahamu, ambapo hata mikataba yake inatajwa kuwa haikuwa wazi, kitu ambacho kimechangia kusababisha matatizo na changamoto kadha wa kadha ambazo amepitia.
Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui mwenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua maagent huku wengi, kila mtu Tanzania imekuwa shamba la bibi. Mtu yote tu anakuja anachukua mchezaji, anamdanganya, anayeondoka naye kula, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima hand in passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo. Sisi kikubwa ni kwamba tulifuatilia tukaona ameonewa, pesa zake hapati, mshahara anapata lakini zile sign on fee hapati. Na ujanja mkubwa ambazo timu za Uarabuni zinafanya, ambao wachezaji wengine pia watambua wanataka kwenda Uarabuni, wanachokifanya ni kuwapa wachezaji sign on fee kubwa na mshahara mdogo. Sheria ya kuvunja mkataba inasema unavunja mkataba kama hujalipwa mshahara miezi miwili, lakini huwezi kuvunja mkataba kama hujalipwa sign on fee. Kwa changamoto kwetu kubwa ilikuwa pale, tunafanyaje? Lakini kwa uzoefu tuliokuwa nao na lile soko tunalolielewa, tukajua ango gani ya kuingilia kuweza kumpigania Simon.
Kwa upande wake Msuva anasema na kutoa ushauri kwa wachezaji wenzie ambao watapata nafasi ya kutoka kwenda kucheza nje kuwa wanapaswa kupata wasimamizi wazuri ili wasije wakapata wakati mgumu kama ilivyokuwa kwa upande wake, hususan kwenye suala la mikataba.
Mtu yoyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote hajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria. Lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani. Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anaoifanya. Au agent aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe.
Nukta. Na kama ambavyo umesikia hapo kutoka kwa Simon mwenyewe, lakini ni hii leo pia kwenye mkutano huo na waandishi wa habari tumegundua na kuambiwa kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa wanawake ya Tanzania Twiga Stars Mwanahamisi Omari naye amerejea nchini baada ya kukutana na changamoto kama ambazo amekutana nazo Simon Msuva, na anayemsimamia kwenye changamoto hizo ni huyo huyo Yasmin Razak, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanalifuatilia sakata hilo kwa karibu na kuona namna gani wanaweza kumkomboa. Kipi kinajiri?
Swala la Mwanahamisi liliniumiza sana sana sana. Naomba tu siku moja na yeye labda apate nguvu ya kuitisha press, muone alopitia Mwanahamisi. Mwanahamisi kapitia mazito, naweza kusema zaidi ya Simon. Mwanahamisi amerudi muda sio mrefu, amepitia mengi mengi sana, anajifua sasa hivi.
Lakini Mwanahamisi naweza kusema ni katika wale wachezaji waliosamehe, wamesamehe. Mikataba yake ilikuwa imekaa vibaya sana, na alifikia hatua akasema sitaki hata kuwashtaki. Mwenyezi Mungu, risk inatoka kwa Mungu, basi mimi naenda nitapata timu nyingine. Kwa hiyo yuko hapa hana timu. Nilikuwa na last time nilikuwa zito sana, alafu nilikuwa nimeshalianza. Mwanahamisi naenda naye vile amesharudi, nimemwambia leo, nimeongea naye leo kabla ya kuja hapa, nikasema nitagusia jambo lako kidogo. Nimemwambia Simon tutamalizana naye, mtajua Jumamosi au Jumapili yuko wapi. Maana yake anategemea kuondoka nchini muda wowote katika masaa 48 yajayo. Atafanya medical test atakapoenda. Akishapita medical test na kusign, taifa litajua. Kwa hiyo baada ya hapo naingia kwa Mwanahamisi. Sasa hivi alikuwa mazoezini asubuhi ya leo, na na imani kwa sababu ni mchezaji mzuri. Waturuki, timu nyingi Uturuki zilikuwa zinamtaka, na imani atatoka.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe, nikusihi tuendelee kusalia nasi, tutarejea hapa dakika chache zijazo. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani, bado kuna nami Hashim Ibwe tukitoka Dar es Salaam na twende tukaweke kambi pale Geita. Timu ya Geita Gold FC yenye maskani yake mkoani Geita iko mbioni kusajili wachezaji sita na wanne kati yao tayari wameshawapata kwa ajili ya kukiimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa mashindano ya ligi kuu na mashindano ya kimataifa. Afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida amesema wako kwenye maboresho ya kikosi chao ili waweze kuwa bora kwenye ligi na hata kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwenye issue za usajili tumepokea mapendekezo ya technical bench, kwa maana benchi la ufundi kuangalia nani anaingia, nani anatoka, na tunafanya kulingana na matakwa ya technical bench. Walituambia tuangalie namna ya uwezekano wa kuongeza mshambuliaji mmoja, tuongeze kiungo wa juu, tuongeze fullback ya kulia na kushoto, lakini pia center back wawili ambao wataongeza nguvu kwenye kikosi. Tunafanyia kazi hivyo. Kwa hiyo tumepata tayari sign kama wachezaji watano ambao wanne ni wazawa, wawili wataongezeka ambao si wazawa kwa maana raia wa kigeni. Tunatarajia huenda toka tuna striker kutoka nje ya nchi kwa maana ya anaweza akatoka Kameruni ama Kenya. Kati ya hawa wawili bado tuko nao kwenye kuangalia nani atatufaa zaidi, lakini center back tayari tumeshapata raia kutoka Kongo, tutajumuika naye pia na wengine ni wa hapa hapa nyumbani. Sasa kwa nini hatujaweka wazi kidogo? Kwa sababu kuna vitu vya kisheria ambavyo tunataka vimalizike alafu wawe huru, kwa sababu pia kwenye aina ya usajili inategemea unamsajili mchezaji katika status ipi. George Mpole tuko naye kwenye mazungumzo ya mwisho kusalia ndani ya kikosi chetu cha Geita Gold, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamaliza naye mkataba, lakini tuko naye kwa maana ya kuangalia namna ambavyo anaweza kuendelea kuitumikia klabu yetu. Ni mchezaji ambaye ametupa mafanikio kama club, lakini pia anafurahia maisha ya Geita Gold. Kwa hiyo hatuna imani kwamba anaweza kuondoka, na hatujapata ofa yote ambayo iko released tayari, na hii inaweza ikawa kwa sababu ya aina ya mikataba na release letters zinavyokuwa zinatolewa kwa wachezaji. Mchezaji anaweza kafanya mazungumzo na club kulingana na aina ya mkataba wake unavyotaka, sio? Kwa George yuko huru, anaweza kufanya mazungumzo na club nyingine anayotaka kulingana na matakwa yake yeye pamoja na watu wake wanaomsimamia. Lakini kama club pia tunazungumza naye kuona namna gani anaweza kusalia, japo mazungumzo yetu yanakwenda vizuri na yeye ametuhakikishia hapa ni nyumbani kwao.
Upande mwingine, uongozi wa timu ya Ruvu Shooting mkoani Pwani umeanza kufanya usajili wa wachezaji wapya kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye timu yao, ambapo mpaka sasa wameacha wachezaji 7 na tayari nafasi hizo zimezibwa kwa maingizo mapya kikosini hapo.
Last week bahati nzuri tumeshakaa na benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu Charles Boniface Mkwasa Master. Kwenye ripoti yake ametoa taarifa ya wachezaji 9 kati ya wale 30 kutokuwa nao katika huu msimu mpya ambao tunatarajia kuanza. Katika hao wachezaji 9, wachezaji wawili wamepata timu na mtawasikia wakitangazwa na timu husika zilizowachukua, lakini wachezaji 7 kutokana na sababu mbalimbali imeonekana hawatafaa kuendelea nao kwa msimu mpya unaotarajia kuanza. Na tayari tumeshapata majina ya wachezaji 9 Ambao wanatakiwa kufanya replacement hawa 9 ambao wameondoka. Kwa hiyo katika wachezaji 30 tuliokuwa nao msimu uliopita, wachezaji 21 tutaendelea nao na 9 ni wapya ambao tayari tumeanza mchakato wa kuwa replace hawa 9 waliopungua. Na nikija kwenye swali lako la pili, kwa maana ya maandalizi ya msimu, kinachoendelea sasa ni kusajili, na tumeanza na wale 9 ambao tumepewa proposal ya mwalimu kwa sababu ni newcomer, na hawa 21 tulishafanya nao mawasiliano ya kuendelea kuwasajili kwa msimu mpya unaoanza. Tukikamilisha usajili, kitakachofuata sasa ni timu kuweza kukaa camp kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao.
Siku chache baada ya kushuka daraja, mashabiki wa Biashara United Mara wamesema baada ya kikosi hicho kushuka daraja ni muda sahihi wa wao kuungana na kuhakikisha timu hiyo inarejea kwa kishindo ligi kuu kwa msimu ujao. Lakini wakipanga kurejea, wanarejea vipi?
Bado tuna advantage nyingine ya kusaidiana na viongozi waliopo kama vile wabunge wa majimbo yote, Tarime, Mugumu, Musoma vijijini, Musoma mjini, Shirati na viongozi wengine wa mikoa kama mkuu wa mkoa ndiye achukue jukumu kubwa la kuita viongozi hao wote, angalau wote waitwe tuwe pamoja na viongozi wengine wenye moyo. Timu hii ina maana kurudi msimu ujao uwezekano upo.
Na viongozi watakaye kuja kwenye hiyo timu watuitishe kwanza sisi wanamara wote tuwe wanachama, kwa sababu kipindi kile wale viongozi walitugomea sisi kuwa wanachama na tulishalipia, walitugomea sisi kuwa wanachama na tunatakiwa tuwe wanachama ili tuifie timu. Sasa huwezi kuifia timu kwa wengine tu wanataka tu kwa maslahi yao binafsi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa wadau wote wa mpira, tusiangalie zaidi tulipoangukia, tuangalie tutatokaje hapa ili kusudi kurejea kule, kwa sababu kila mmoja anapaswa kujenga heshima pasipo kuangalia wapi na nani na nani alikosea. Tukiimba hivyo sana tutakosea zaidi ya vile.
Kuanzia hasa pale kipindi cha mwanzo, msimu huu hatukuanza vizuri sana. Lakini pili pale ambapo hatukupata nafasi tena ya kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha kuijenga upya klabu yetu, pamoja na kwamba viongozi ambao tulikuwa nao, mwenyekiti pamoja na sehemu ya timu yake ya kamati tendaji, wamejihudhuru kwa hiari yao, wamewajibika, nao ni sehemu ya uongozi. Sisi tuliopo tunasema kikosi tulicho nacho bado kinatosha.
Namna sasa twende kwenye ripoti ya Helen Kawiche kutoka Manyara juu ya kambi ya UMITASHUMTA mkoani humu ambayo imeanza rasmi hii leo, sehemu ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali wakianza mazoezi kujiweka sawa kuelekea mashindano ya kimkoa ambako timu kutoka wilaya zote mkoani Manyara zitawasili Babati Julai 19 mwaka huu.
Afisa michezo wa halmashauri ya mji wa Babati Juma Kifula ameambia Azam Sports wanatarajia ushindi katika mashindano ya kimkoa kutokana na maandalizi mazuri yanayoendelea na kwamba wanafunzi wanaonyesha juhudi kwenye mazoezi kambini hapa.
Makombe yatabaki hapa, medali. Tuna wanariadha wazuri, tuna mafootballers wazuri, tuna hawa kama ulivyoona vijana wanacheza netball wazuri tu, pia tuna wachezaji wa handball wazuri. Kiukweli tumejikamilika kwa sasa, kwa safari hii tumekamilika sana.
Baadhi ya wanafunzi ambao wameshiriki mazoezini hapa wanaahidi kuwaletea ushindi wana Babati katika mashindano ya kimkoa.
Maandalizi kwa ujumla naweza nikasema ni mazuri kama ambavyo tunaona hivi sasa leo. Kikubwa tutarajie ushindi kutoka kwa wachezaji wote.
Mazoezi yanaenda vizuri, hakuna mtu aliyeumia na walimu wanatufundisha vizuri kwa kweli. Ushindi kubwa, tutawasikiliza walimu wetu wanapotufundisha mazoezi na tutakuwa sikivu kwa kweli na kuwa na nidhamu.
Mashindano ya UMITASHUMTA mkoa wa Manyara yanatarajiwa kutimua vumbi ifikapo Julai 20 mwaka huu. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Waungwana wanasema hivi, kila jua linapozama jioni na ukaingia usiku kiza, chukua nafasi hiyo kumshukuru Mungu angalau kwa yale machache mazuri aliyokubariki kwa siku nzima, kwa sababu si wote wameiona jioni. Naitwa Hashim Ibwe, ni mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani kwa leo. Asante na usiku mwema.